Commission ni commission ngumu sana. Commission ya upelelezi na commission ya fedha logistics ni ngumu. Commission ya upelelezi, umekuwa mpelelezi muda mrefu, umebobea kwenye hiyo commission. Kamishna Wambura, una kazi kubwa sana. Na jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amelizungumzia ni namna gani ya kuondoa yale mashtaka yasiyokuwa na ushahidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi, ukifika ofisini baada ya kukabidhiwa uangalie majalada yote ambayo mashauri yake hayana ushahidi basi yaondolewe. Lakini tuna changamoto ya vielelezo kuwa vingi kwenye vituo vyetu vya polisi. Namna gani mwe na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba mnaondoa vile vielelezo ambavyo havina sababu ya kukaa kwenye vituo. Lakini mlundikano mahabusu pia ni lazima uliangalie, ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo Kamishna Amadi, kule utakumbana na hoja, hoja tunazo nyingi sana. Kamishna mwenzako aliyekuwepo, acting commissioner, amejitahidi sana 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 sana. Ninaamini ukikaa naye vizuri na timu yako tutakwenda vizuri. Tuna challenge upande wa hasibu, bado wanafikiria 10%, manunuzi bado wanafikiria 10%. Kwa hiyo mara nyingi wanashindwa kujua kwamba institution yetu ni swala la kioperation. Swala la kioperation kinataka mambo yaende haraka haraka. Nafikiri kuna vitu vingi vya kujifunza, umekaa muda mrefu CID. Kwa hiyo huku upande wa fedha logistics lazima ujikite uweze kuona namna gani unaweza kusaidia ile commission. Lakini kwa ufupi niseme mimi nawapongeza, ninawaamini sana, najua mna uwezo na naamini kwa ushirikiano tutafika mahala pazuri, na mwisho mwisho wa siku Amiri Jeshi Mkuu aweze kuona kwamba hili jeshi ni lake.
Kwa hiyo nikushukuru wewe binafsi na niwashukuru viongozi wangu wengine kwa kunilea, kwa sababu tokea nimeingia jeshi la polisi mimi niko makao makuu na nimekuwa nikienda kwenye vitengo ambavyo viko chini ya makao makuu, kwa hiyo bado nimelelewa makao makuu. Na nashukuru kwamba katika maeneo yote ambayo nimekwenda sidhani kama nitakuwa nimekuangusha au nimeliangusha jeshi la polisi. Zanzibar nimeenda kwa muda mfupi, nilienda wakati wa uchaguzi, ulinipeleka kule na naamini nilifanya kazi nzuri. Sitaki kusema kwamba kilichonirudisha Zanzibar ni kazi ile, wewe afande utakuwa unajua, lakini nikahisi sawa kunipeleka kule, mlikuwa na mashaka kwamba kule ni nyumbani na changamoto za kule zinaeleweka, lakini nikasema afande, niliomba kazi ya polisi, kwa hiyo mimi nitaenda kufanya kazi ya polisi. Naamini nilifanya vizuri na hakukuwa na tatizo lolote.
Afande, awali ya yote mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kunipandisha cheo, lakini pili kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Tanzania. Lakini jambo la pili ni kushukuru wewe binafsi, Inspekta Jenerali wa Polisi, kwa malezi, lakini pia kwa kuona nafaa, kwa sababu mpaka nifikie hivi lazima jasho lako liko huko. Nakushukuru sana kwa uaminifu huo, na nasema kama ambavyo nimeapa hapo, nitakuwa msaidizi wako mzuri na sitakuangusha.